Kwa taarifa nilizokuwa nazo, hati ya kijiji hiki hapa haipo kwenye kijiji, iliwekwa poni kwa ajili ya kuokopea hela. Nyinyi hamkusikia?
Wananchi wa kijiji cha Nakawale kilichopo halmashauri ya wilaya Songea mkoani Ruvuma wamesikitishwa na vitendo vya uongozi wa kijiji hicho kuuza ardhi ovyo kwa wawekezaji bila kuwashirikisha, hali inayosababisha kijiji hicho kutokunufaika na uuzaji wa ardhi hiyo. Wakiongea kwenye mkutano wa kijiji ulioandaliwa na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Songea Mheshimiwa Menas Komba, wananchi hao wamesema kumekuwa na vitendo vya uongozi wa kijiji hicho kuuza ardhi ovyo kwa wawekezaji bila kuwashirikisha wananchi, hali iliyosababisha kijiji hicho kutokunufaika na uuzaji wa ardhi hiyo.
Hapa nasema tatizo kubwa ni mwenyekiti wa kijiji. Nina maana mwenyekiti huyu huyu wa kijiji kashiriki katika uuzaji wa hekari 100 1000 wanazosema za kifamilia, na familia ikawa chini yake. Alafu ujio hao watu walikuja kwa wingi, lakini mwenyekiti hata siku moja ukimuuliza anasema mimi sina watu waliokuja katika kijijini pangu.
Zimetoka ekari 1000 za kifamilia ya kina Dauda tu wameuza. Fedha zimekwenda wapi? Hazijulikani. Lazima tuseme ukweli, fedha hizo zimekwenda wapi? Jengo lile pale limebomoka la shule, na lile jengo limebomolewa pale, mheshimiwa mwenyekiti, limebomolewa bila taarifa ya mkutano wa hadhara. Tunashangaa tu jengo lipo chini limebomolewa, bati hazipo, watu wamechukua, wamekwenda kugawana.
Watu wanauza eneo au wanauza ardhi kinyume na utaratibu. Serikali kama wanauza ardhi huwauzia wawekezaji, lakini hakuna vikao shirikishi, hakuna mikutano shirikishi kwa wananchi, ili tukaamua wote kwa pamoja kuweza kuihodhi hiyo ardhi kwa ajili ya faida ya kijiji. Lakini tunaona ardhi, misitu yetu inaisha. Tukienda huko maporini, waheshimiwa viongozi, tunatazama hata, yani tunatamani hata kulia machozi. Misitu yetu imeisha, lakini maslahi hatuna. Leo kijiji kimebaki kuwa ni maskini, majengo hapa yamekuwa hovyo hovyo. Tukienda pale ofisini, kama tungekaa mkutano pale ofisini, ofisi inayotumiwa na kijiji sasa hivi ni hatari.
Baada ya wananchi wa kijiji cha Nakawale kutoa tuhuma kwa viongozi wa kijiji hicho kuwa wanauza ardhi ovyo ya kijiji hicho, Bwana Abdalla Dauda ambaye ni mwenyekiti wa kijiji hicho amesema tuhuma hizo sio za kweli na yeye hajashiriki katika uuzaji wa ardhi za kijiji.
Wanaongea, wanapita nyumba kwa nyumba, tumchafue mwenyekiti. Mimi sina eneo la ardhi. Mimi ardhi nimeuza ekari 500 ambayo tumejenga hili jengo na orodha iko hapa. Na wenyewe ndio waliidhinisha. Leo naambiwaje mimi nauza ardhi? Utamleta nani hapa atakayesema mwenyekiti ameuza ardhi? Tafsiri ni kwamba walipopitisha maamuzi yale kwenye mkutano na kuthibitishia umma kama mwenyekiti hana tatizo, waliamini kwamba mimi sasa wananchi wameshanielewa, nitagombea 2024. Wenzetu hao ni wametengeneza propaganda sasa kumchafua mwenyekiti, sababu tulishakosea kumtangaza mwenyekiti kwenye mkutano kwamba hana shida. Hii ni sifa kubwa kwa mwenyekiti. Wametengeneza propaganda ya kupita kusema nyumba kwa nyumba kwamba tatizo lote linalofanyika Nakawale ni mwenyekiti.
Baada ya kupokea malalamiko hayo kutoka kwa wananchi wa kijiji cha Nakawale, Menas Komba ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Songea amesema utaratibu uliotumiwa kuuza ardhi za kijiji hicho haukuwa sahihi, hivyo kuanzia sasa halmashauri hiyo imezifuta hati zote zilizotolewa kwenye uuzaji wa ardhi katika kijiji hicho, na wawekezaji walionunua maeneo hayo wanatakiwa kufuata utaratibu ambao umewekwa na serikali, huku kaimu mtendaji wa kijiji hicho akifutwa kazi ya utendaji katika kijiji hicho baada ya kushindwa kusimamia taratibu za uuzaji wa ardhi katika kijiji hicho.
Wale wote waliouza, mpaka rafiki yangu yule pale, wewe bwana umeleta karatasi yako hapo, mimi nikwambie tu umeibiwa, huna ardhi yoyote. Kuanzia sasa hivi mtafute mtu uliyempa hela kuanzia muda huu, na hii ni pamoja na watu wengine. Halafu niseme tu mbaya zaidi, nataka niwaambie mbaya zaidi, hata kama mkisema wakitaka wafuate utaratibu, mimi nina orodha ya watu wote walioshiriki kutapeli wananchi. Hivi ni kweli mtu kabisa na akili yake, mwingine mstaafu kabisa, alifanya kazi serikalini kama Makaka. Makaka ninayemjua mimi yuko kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa pale, ni afisa yuko pale, anajua kabisa sheria, si ndio? Alishindwa kabisa hata kutoa mwongozo.
Kutoka Songea mkoani Ruvuma, Newton Endaenda.